FaaidaTV.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, bado tunaendelea katika darsa yetu ya leo kutaja nukuu katika aqwalu salafi ridwanullahi alayhim kuhusiana na msimamo wao katika mlango wa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Darsa ya jana tulisoma maneno ya Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala, imamu ahli sunnati wal jamaa. Tukaona maneno aliyozungumza kuhusiana na mlango huu, na leo insha Allahu ta'ala tutasoma maneno mengine miongoni mwa maneno ya salaf ridwanullahi alaihim, ambapo ni nukuu katika maneno ya Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika mlango huu wa majina na sifa za Allah tabaraka wa taala. Kama tulivyoeleza jana kwamba mtunzi wa kitabu hiki tunachokisoma Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, baada ya kutaja mlango huu na namna gani inatakiwa sisi tupite mlango wa majina na sifa za Allah, amenukuu hizi aqwalu salaf ili iwe ni mwongozo na ili tupate kufahamu msimamo wa wema waliotangulia wamepitaje katika swala hili la kuthibitisha sifa na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tafsiri sahihi ambazo ndizo tunazotakiwa sisi kuzizingatia na kuzishika. Tutasoma matni yetu hii au ya darasa letu la leo, na kisha tutakwenda kutaja ufafanuzi au sharh ya darasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, kalamu al-Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i fi as-sifat. Qala al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i radiyallahu anhu, amantu billah wa bima jaa 'anillah ala muradillah wa amantu bi rasulillah wa bima jaa 'an rasulillah ala muradi rasulillah. Maneno haya ni mepesi, lakini yamebeba maana pana sana ambayo inaonyesha kwamba huu ndiyo msimamo wa wema waliotangulia, vile walivyofahamu sifa na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya ya Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana maelezo yafuatayo, lakini kabla ya kutaja maelezo yafuatayo pana tarjama fupi ya Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kuna mambo ambayo nimependa niyasome miyasikie kuhusu Imam Shafi'i rahimahullah. Ameyataja Sheikh Fauzan katika sharhi yake wakati akisherehesha maneno haya ya mtunzi wa kitabu akasema, Al-Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i ameitwa Ash-Shafi'i ikiwa ni nisba, amenasibishwa kwa babu yake Shafi'u. Kwa hiyo anatajwa Al-Imam Muhammad ibn Idris, amekuwa ni maarufu kwa kuitwa Imamu Shafi'i. Ash-Shafi'i ni nisba, ananasibishwa kwa babu yake ambaye anaitwa Shafi'un. Al-Imam Shafi'i nasabu yake min Bani Al-Muttalib ibn Abd Manaf. Imam Shafi nasabu yake inakwenda mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imam Shafi ni katika ahlul baiti, ni katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahuwa muttalibiyu. Imam Shafi ni katika Bani al-Muttalib min ahli albayt rahimahullahu ta'ala. Walidhalika yulaqibunahu bi'alimi Quraish. Baadhi ya wanawazuoni wanampa lakabu kwamba ni alimu Quraish, mwanachuoni wa Kiquraishi Imam Shafi'i. Hadha al-imam al-azim lahu mawqifun adhimun fi ad-difa'i an sunnati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Imam Shafi'i ana msimamo mkali sana katika kuzihami na kuzitetea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa bahati mbaya wasiomjua Imam Shafi wamekuwa wanamnasibisha na bid'a. Bid'a nyingi zinazofanyika watu huzinasibisha na Imam Shafi. Imam Shafi ni katika ahlu sunnati wal jamaa, na ni katika watu ambao wamezihami na kuzitetea sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nimesema watu wengi hunasibisha mambo ambayo yanakhalifu sunna na Imam Shafi'i, na huku ni kumkosea sana Imam Shafi'i, kwa sababu mtu kama hayupo amekwisha fishwa, tukitaka kuzijua kauli zake tunarejea katika maneno yake, aidha katika vitabu alivyoviandika. Hizi bid'a zote zinazonasibishwa na Imamu Shafi'i huwezi ukazikuta katika vitabu vyake alivyoandika mwenyewe. Utamkuta mtu akifanya jambo fulani asema sisi bana ni Shafi, sisi ni watu wa Shafi. Kwa hiyo kana kwamba anasema haya madhaifu nilionayo na haya mambo niliyoshikamana nayo ni katika mafundisho ya Imam Shafi, jambo ambalo si sawa, si sahihi. Hajafundisha bid'a, bali ilikuwa ni mtu ambaye ni mwenye kuipiga vita bid'a, yani mambo yaliyozuliwa na yakanasibishwa katika dini ili hali hayakuthibiti katika dini. Bali msimamo wake Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ni sawa sawa na misimamo ya aimma, maimamu wenzie, na kauli zao zinafanana katika ulazima wa kushikamana na kitabu na sunna. Katika maneno ambayo ni mashuhuri kwa hao maimamu wanne, walikuwa wanazuia kwamba mtu asichukue kauli yangu bila kujua mimi nimeitoa wapi kauli hii. Katika maneno ambayo ni mashuhuri kwao, itakapotokea maneno yangu yamekwenda kinyume na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi maneno yangu yapigwe ukutani. Lakini leo hii Imam Shafi'i amenasibishiwa mambo mengi mengi ya kizushi, na watu hujinasibisha kwamba ni wafuasi wa Imamu Shafi'i. Kwa hiyo katika hali ya kawaida mtu anaelewa kumbe haya yasiyofaafaa haya ndiyo ya Imam Shafi'i. Kwa hiyo ni kumdhulumu. Kwa hiyo Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alikuwa na msimamo mkali sana katika kuitetea sunna, waraddi ala ahli zaighi wadhalal, na alikuwa na msimamo mkali sana katika kuwarudi watu wanaopinda na watu wenye kushikamana na upotevu. Biikhtisar, Huyu ndiye al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris rahimahullahu ta'ala. Katika nukuu zilizonukuliwa kwake Imam Shafi'i ni haya maneno tunayoyasoma leo: amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi wa amantu bi rasulillahi wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillah. Huu ndio msimamo sahihi anaotakiwa kuwa nao Muislamu. Amantu billah, asema nimemwamini Allah, wa bima jaa anillahi, na nimeamini yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani yaliyokuja katika Qur'an. Na huu ndio msimamo Muislamu anatakiwa kuwa nao. Baada ya kumwamini Allah, yatakiwa uyaamini yaliyokuja kutoka kwa Allah. Yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani ni mafundisho yaliyokuja katika Qur'ani tukufu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unayaamini vipi? Ala muradillah, ay ala ma aradahu Allah ta'ala, kwa namna ile aliyoikusudia Allah. Yale yaliyokuja katika Qur'an tunayaamini kwa mujibu wa makusudio ya Allah, makusudio aliyokusudia Allah, na sisi tunasimama katika makusudio yale. Maana yake la natadakhalu fi shay'in min indina, hatuna haki ya kuingiza chochote kutoka kwetu. Wanufassira tafsiran min indina, na wala hatuna nafasi ya kutafsiri maneno ya Allah kwa tafsiri zinazotoka kwetu. Wa innama natawaqqafu ala ma jaa anillah ala muradillah, tunasimama katika yale yaliyokuja kutoka kwa Allah kwa mujibu wa makusudio ya Allah katika hayo aliyoyateremsha. Fanaqul, tunasema kwa mfano katika mlango wa majina na sifa, samma Allahu jalla wa ala nafsahu bi asma, Allah amejiita majina, amejipa majina. Wa wasafa nafsahu bi sifati, lakini vile vile amejipa sifa, ameisifu nafsi yake jalla wa ala kwamba anazo sifa. Fanahnu nu'minu biha, kwa hiyo sisi tunaziamini, tunayaamini majina yake na tunaziamini sifa zake, ala muradihi subhana, kwa mujibu wa makusudio yake Allah tabaraka wa taala. La nuawiluha, zile sifa na yale majina, la nuawiluha, hatuzibadilishi, wala nuharifuha amma jaat, wala hatuzipindishi kuzitoa katika makusudio aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Fanuthbitu lahu as-sam'a wal basara wal hayata wal qudrata wal kalama wal iradata wa sa'iri sifat. Tunathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lahu samu, anasikia. Allah tabaraka wa ta'ala anaona. Allah tabaraka wa ta'ala yuhai. Allah tabaraka wa ta'ala qadirun, ni mwenye uwezo juu ya kila kitu. Allah tabaraka wa ta'ala anazungumza. Allah tabaraka wa ta'ala ana utashi na sifa nyingine mfano wa hizo. Tunazithibitisha. Kwa nini? Kwa sababu zimekuja ndani ya Qur'an. Tunazithibitisha. Li'annahu huwa alladhi samma wa wasafa bihi nafsa, kwa sababu yeye ndio kajiita hivyo na akajisifu kwa sifa kama hizo. Kwa hiyo sisi tunasimama hivyo. Ndio maana amanna billah, tunamwamini Allah, wa bima jaa anillah, na tunayaamini yaliyokuja kutoka kwa Allah, ala muradillah, kwa yale yale makusudio aliyokusudia Allah. Wa amantu bi rasulillah, na nimemwamini mtume wa Allah, wa bima jaa an rasulillah, na ninayaamini yaliyokuja kutoka kwa mtume wa Allah, ala muradi rasulillah, kwa mujibu wa makusudio aliyoyakusudia mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo baada al-imani billah, baada ya kuwa mtu amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa bima jaa anillah, na kuiamini Qur'ani ambayo ndio imekuja kutoka kwa Allah, ala muradillah, kwa mujibu wa makusudio aliyokusudia Allah, Hatua ya pili, nu'minu bi rasulillah, tunatakiwa kumwamini mtume wa Allah na yale yaliyokuja kutoka kwa mtume wa Allah, yani al-ahadithu sahiha, hadithi sahihi zilizothibiti kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ala muradi rasulillah, yani la nufassiruha bi shay'in yukhalifu murada ar-rasul. Zile ahadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam hatuzifasiri sisi na kuzielewa kinyume na muradi wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hii ndiyo muktadha wa maana ya shahadatu anna Muhammadan Rasulullah. Shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, muktadha wake ni mambo yafuatayo. Moja, ta'atuhu fima amar. Mbili, ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Tatu, alla yu'bada Allahu illa bima shara. Nne, tasdiquhu fima akhbar. Mambo manne ndiyo muktadha wa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah. Unaposema nimeshuhudia na ninakubali kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, maana yake umekubali mambo haya manne. Kwanza, ta'atuhu fima amar, kwamba nimekubali na ninatangaza utayari wa kwamba nitamtii mtume katika maamrisho yake. Unaposema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kwa maana kwamba nitamtii mtume katika maamrisho yake. Mbili, tasdiquhu fima akhbar, nitamsadikisha mtume kwa yote aliyoyaeleza, kwa maana sitokuwa na mashaka katika maneno ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tatu, ijtinabu ma naha anhu wa zajar, kwamba nachukua ahadi ya kujiepusha na yote ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza na kuyakemea. Hii ndiyo maana na muktadha wa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah. Nne, alla yu'bada Allahu illa bima shara, kwamba ninachukua ahadi kwamba sitomwabudu Allah isipokuwa kupitia sheria na maelekezo ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna nafasi ya kuongeza lako hapo? Haipo. Kwa hiyo kumbe lau Waislamu wangelielewa maana sahihi ya ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wangelifanya juhudi kuziepuka bid'a, kuyaepuka mambo ya kuzua katika dini, kuitumia akili na kuingiza akili ukaziacha dalili. Kusingelikuwa na zile dalili ambazo mimi huzisemea siku zote kwamba kwani kuna ubaya gani? Ubaya upo kwa sababu umekhalifu maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini haiendi kwa akili yako wewe, unatanguliza dalili kwanza, akili ndio inafuata. Kwa hiyo unaposema au aliposema al-Imamu Shafi'i amantu bi rasulillah, na haya ndiyo maneno ya kila Muislamu mwenye imani, ninamwamini mtume wa Allah, wa bima jaa an rasulillah, na ninayaamini yale yaliyokuja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaliyotoka kwa mtume ni mafundisho ya Allah kupitia sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unatangaza kwamba nitaziamini na nitazifuata sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam ala muradi rasulillah, kwa mujibu wa makusudio yale yale ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake hii ni kutangaza kwamba mimi nimejisalimisha kufuata kitabu na sunna na kubaki katika uelewa wa wema waliotangulia ambao ni masahaba na waliofuata baada yao kwa wema. Kwa hiyo alladhi yashhadu anna Muhammadar Rasulullah, mtu yoyote ambaye ametamka shahada hii ya pili, shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, walakinahu la yusaddiquhu fima akhbar, lakini tukamkuta hasadikishi habari za mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhibun fi shahadatihi, huyu anakuwa ni muongo katika shahada yake. Ile shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, shahada yake ni ya uongo, kwa sababu muktadha wa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah ni haya mambo manne niliyoyataja. Lakini vile vile wanawachuoni wanasema mtu kama anashuhudia shahada hii lakini hajasadikisha yaliyothibiti kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, muttahimun lirrasul, anakuwa mtu huyu anamtuhumu mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi anamtuhumu? Kuna maneno wanayataja wanawazuoni katika kukemea masala ya kuzua katika dini. Wanasema, utasikia wanasema kwamba mubtadi' Mtu wa bid'a, mtu ambaye anashikamana na uzushi na akaamini na akaunasibisha na dini, ni mbaya sana kuliko mtu mwenye kufanya dhambi nyingine yoyote. Maana yake nini? Maana yake mtu ambaye ameshikamana na bid'a hawezi kutubia kwa sababu yeye anaamini yuko sawa, anaamini anatekeleza ibada. Kwa hiyo hatutaraji kwamba siku moja atatubia kwa sababu anaamini yatakarabu ila Allah, anajikurubisha kwa Allah. Tofauti na mtu mwenye maasi mengine anayafanya hali ya kuwa anajua ni maasi, kwa hiyo tunataraji iko siku moja atatubia, ataacha. Ndio mantiki ya wanawazuoni wanaposema mtu wa bid'a ni mbaya kuliko mtu mwenye maasi mwingine yoyote. Moja. Lakini mbili, wanataja katika ubaya wa bid'a kwamba ndani yake kumebebwa, yani mtu anapolifanya jambo la uzushi katika dini na akalinasibisha na dini, mafuhumu yake ni kwamba anamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vipi anamtuhumu? Anamtuhumu hivi: utakapofanya jambo ambalo Mtume hakulifanya, ni moja kati ya mambo mawili. Imma yeye hakulijua, wewe umelijua, kwa hiyo umekuwa na elimu kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunaamini hakuna anayeweza kuijua dini kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbili, imma alilijua lakini alilificha, hakulibainisha, kwa hiyo umemtuhumu Mtume alifanya khiana katika risala. Yote ni makubwa na ni mazito, ndivyo sivyo? Hali ya kuwa tunaamini kwamba sisi Waislamu tunaamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama balagha anillahi subhanahu wa ta'ala albalagha almubin, alibainisha, hakufisha chochote, hakuna khairi yoyote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaifahamu kwa umma isipokuwa alitubainishia, na hakuna shari yoyote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaifahamu isipokuwa alitutahadharisha nayo. Bali katika mkutano wake wa mwisho mkubwa na umma uliohudhuria haji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajjatul wadaa, Mtume alibainisha misingi ya dini hii siku ya Arafa katika hotuba yake, na akawashuhudisha masahaba na umma uliohudhuria mkutano ule, na wao wakashuhudia kwamba kweli ya Rasulullah umefikisha, na akamshuhudisha Allah kwa kusema Allahumma fashhad, ewe Allah shuhudia kwamba nimefikisha. Na Allah jalla wa ala katika kisimamo kile cha Arafa akamthibitishia Mtume kwamba dini imekamilika. Maanake ikikamilika haihitaji nyongeza. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa hiyo itakuwa ni ajabu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aje mtu na jambo alinasibishe na dini, hali ya kuwa halina dalili katika Qur'an, halina dalili katika Sunna, lakini naye aseme hili nalo limo. Dalili yako kwa sababu tu akili yake imeona ni jambo sio baya, linafaa, kwani lina ubaya gani? Inakuwa ni makosa makubwa sana. Nadhani mtakuwa mmefahamu mantiki ya maneno wanachuoni wanaposema bid'a maana yake ni ittihamu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, ni kumtuhumu Mtume. Unamtuhumu bilisani alhali, sio bilisani almaqal. Maana mtu anasema mimi sijasema, hali yako inaonyesha kwamba unasema japo hujatamka. Maana yake unapokuja na kitu ambacho hakukifanya, maana yake imma yeye hakukijua, wewe umekijua. Na sisi tunaamini wahi uliisha kwa kufishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa umepata katika wahi gani? Labda wahi wa shetani. Au imma alijua lakini hakufikisha, wewe umejua. Na zote ni ittihamu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukisema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, maana yake umechukua ahadi ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila alichokiamrisha, lakini umechukua ahadi ya kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika habari zake zote alizozieleza zilizosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia umechukua ahadi kwamba utaepuka yote aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia unakuwa umechukua ahadi kwamba mfumo wako wa ibada utapitia katika maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maneno haya anayoyasema Imam Shafi'i, wa amantu bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah Ala muradi rasulillah yana maana hii pana. Na katika makubwa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaposema ala majaa wa bima jaa ar rasulillah, na ninayaamini yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika dhimni na jumla yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imethibiti kutoka katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna lillahi asma'an wa sifat, kwamba Allah anayo majina na anazo sifa vile vile. Ndio Mtume katufundisha hivyo kwamba Allah amejisifu kwa sifa kadhaa na anayo majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fanahnu nu'minu biha, kwa hiyo sisi kama waumini wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nu'minu biha ay bihadhihi al-asma'i was-sifat, tunaziamini sifa hizi na tunayaamini majina haya, wa nusaddiquhu, na tunasadikisha kwamba ni kweli, wala naruddu alayhi sallallahu alaihi wasallam, na wala hatumpingi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa chochote katika sifa za Allah, au nuharifuhu, au kwamba kubadilisha, kufanyia taharifu, kugeuza yale maana aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tafsiri zetu ambazo ni batil. Hatufanyi hivyo kwa sababu kufanya hivyo ni kupingana na muktadha wa shahada ya pili, shahadatu anna Muhammadan Rasulullah. Kwa hiyo ukichukua maneno ya Imam Ahmad tuliyoyasoma jana, ukachukua na maneno haya ya Imam Shafi'i, unakuta yote yanamimina katika chombo kimoja. Wote wamesimama katika msimamo wa kuzithibitisha sifa za Allah na kuyathibitisha maneno na kuyathibitisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna aliyoikusudia Allah, na kwamba akili haina nafasi ya kuongeza wala kupunguza. Tunasimama ziliposimama dalili na tunaelewa vile walivyoelewa wema waliotangulia, wala nukayif wala nuawil, hatutengenezi tafsiri zetu kama tulivyoeleza jana, kuutafsiri mkono kwa maana ya nguvu, wajaa rabbuka kwa maana wajaa amru rabbika. Hapana, kwa sababu maneno haya au tafsiri hizi hazikuwepo wakati wa Mtume wala wakati wa maswahaba wala wema waliotangulia. Sisi nasi tunarejea kwao. Uzuri wa dini yetu hii tukufu ya Uislamu ni kama cheni. Ukikuta pahala silsila imekatika, hilo halipo. Wewe hii umepata wapi? Nimepata kwa fulani, an fulani, an fulani, an fulani, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, an Jibril, anillah tabaraka wa taala. Ni silsila dini yetu. Amepokea fulani, na wallahi subhanallah, Allah tabaraka wa taala katika namna ya kuilinda dini yetu hii tukufu amewaandaa watu, amewachagua watu maalum. Ukisoma katika fani ya hadithi, masharti mfano aliyoweka al-Imam al-Bukhari wakati anafuatilia hadithi za Mtume SAW sallam na kuandika kitabu chake hiki Sahih al-Bukhari, masharti ya kukubali riwaya ya mtu ni mazito. Unaona kabisa kwamba hawa ni watu ni wateule, Allah tabaraka wa taala aliwaandaa maalum katika kuhifadhi dini yake. Kwa hiyo walifuatilia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, kwa namna ambayo haina shaka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sanad, cheni hii inakwenda mpaka kwa Mtume, na Mtume kachukua kwa Jibril, na Jibril kachukua kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo al-Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i radiyallahu anhu wa rahimahullah amesema, amantu billah, nimemwamini Allah, wa bima jaa anillah, na nimeamini yaliyokuja kutoka kwa Allah, yani katika Qur'an, ala muradillah, kwa makusudio yale yale aliyoyakusudia Allah. Hii ni katika mlango wa sifa na majina. Wa amantu bi rasulillah, na nimemwamini mtume wa Allah, wa bima jaa an rasulillah, na nimeamini yale yaliyokuja kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ala muradi rasulillah, kwa mujibu wa makusudio ya mtume wa Allah. Yote haya min ghairi ziyadatin wala nuqsanin wala taharifi, pasina kuzidisha wala kupunguza wala kubadilisha maana tofauti na maana yale waliokusudia Allah tabaraka wa taala pamoja na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya nukuu hizi ambazo ni mbili, tumezungumza maneno ya Imam Ahmad katika darasa ya jana na tumeona maneno ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, yakafuata maneno ambayo maana tulisema jana kwamba muallifu alkitab Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala katika mlango huu wa sifa na majina ametaja nukuu kama 4 au 5. Hapa katikati maneno yanayofuata ni maneno ya kukazia kufahamu. Kwa hiyo tutayasoma vile vile maneno haya ili darsa inayokuja tuje tuanze na nukuu nyingine ya tahadhari ya kuzua katika dini. Kalamu salafi wa a'immatul khalafi fi sifati. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa ala hadha daraja as-salafu wa a'immatul khalafi radiyallahu anhum kulluhum muttafiquna ala al-iqrari wal-imrari wal-ithbati lima warada min as-sifati fi kitabillahi wa sunnati rasulihi min ghairi ta'arrudin lita'wilihi wa qad amarna biliqtifa'i liatharihim walihtida'i bimanarihim wa hadharana almuhdathati wa akhbarana annaha min ad-dalalati. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'allu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umuri fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dalalatun. Haya ndio maneno ya wema waliotangulia katika masala haya. Aliposema wa ala hadha, hii hadha ishara hii inaashiria katika hayo yaliyotangulia. Wa ala hadha, na katika haya yaliyotangulia. Nadhani tukisema haya yaliyotangulia mnaelewa sasa tunasema nini. Yani msimamo huu tuliousoma katika maneno ya Imam Ahmad na maneno ya Imam Shafi'i katika mlango wa sifa na majina, wa ala hadha, na katika msimamo huu daraja salafu, ndivyo walivyopita wema waliotangulia, walipita katika sura hiyo tuliyoieleza. Wa aimmatul khalafi, na wale viongozi maimam wa wale waliokuja baada ya hizi karne bora, nao walipita hivyo, radiyallahu anhu. Walipita hivyo vipi? Walithibitisha kwa sababu Qur'ani imesema, na wakaamini kwa sababu Allah ndo anasema, na maana yake inaeleweka. Ukisema mkono mtu anajua mkono, lakini namna yake ukoje hatujui. Kwa hiyo wa ala hadha, na katika msimamo kama huu, daraja salafu, ndivyo wema walivyopita, kwa maana waliziamini sifa na wakazithibitisha kwa sababu Qur'ani imezitaja, na wakabaki kwenye maana yale yale aliyoyakusudia Allah, pasina kutafuta tafsiri zingine na pasina kubadilisha, pasina kushabihisha, pasina kutafuta kaifia ukoje. Tunaamini tu hivyo ametaja, basi amanna bihi kullu min indi rabbina. Wa ala hadha daraja salaf, hivi ndivyo walipopita salaf. Wa aimmatul khalaf, na wale maimam viongozi wa wale waliokuja Baada ya zile karne bora radhiyallahu anhu. Kulluhum, wote, yani kuanzia salaf mpaka khalaf, wote muttafiqun, wamekubaliana. Wamekubaliana nini? Alal iqrari, kuzikiri na kuzikubali, wal imrari, na kuzipitisha kama zilivyokuja, wal ithbati, na kuzithibitisha. Bas Allah tabarak wa taala anasema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Neno jaa linajulikana, wajaa rabbuka, atakuja Mola wako. Hatuulizi atakujaje, atakuja. Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, anashuka Mola wetu tabaraka wa taala katika theluthi ya mwisho wa usiku. Tunaamini anashuka. Anashukaje? Hatujui kwa sababu hakutuambia. Arrahmanu ala al-arshi stawa, Allah yuko juu ya arshi, yukoje, amekaaje? Hatujui. Tunathibitisha ala al-arshi khalas, na tunaelewa, wala hatupati tabu kwenye imani zetu, wala hatuzishughulishi akili zetu kutafuta kaifia tusikiwa illa, hatutafuti. Huu ndio ulikuwa msimamo wema waliopita. Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kwa nini, kitu gani kimekuzuia kumsujudia kiumbe niliyemuumba kwa mikono yangu? Tunathibitisha mikono khalas. Hakuna sababu ya kusema unajua hapa mikono kwa maana ya nguvu. Kwa nini nguvu? Unajua ukisema mikono umemfananisha na mwanadamu, hapo unapata tabu. Nadhani tumeelewa vizuri hapo. Kwa hiyo walipita hivyo. Wal ithbatu, na kuthibitisha, lima warada minas sifati, wanazithibitisha sifa zilizokuja fi kitabillah, katika kitabu cha Allah, wa sunnati rasulihi, na sifa zilizokuja katika sunna za mtume wake, min ghairi ta'arrudin li ta'wilihi, pasina kuziendea kwa kuzitafutia tafsiri isiyokuwa kusudiwa. Tunaziamini, inatosha. Waqad amarana, na kwa hakika ametuamrisha, yani Mtume sallama, biliktifai li atharihim, kufuata athari zao. Akina nani? Salafu saleh. Mtume ametuamrisha kufuata athari za wema waliotangulia katika dini yetu. Walihtidai bimanarihim, na Allah ana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza au ametuamrisha tuongoke bimanarihim, kwa alama zao, yani nyayo zao tukizipita tutakuwa ni wenye kuongoka. Wahadharana, na akatutahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam almuhdathat, na haya yenye kuzuliwa, Mtume akatutahadharisha. Wa akhbarana, akatuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutueleza annaha, kwamba haya yenye kuzushwa minadhalalati, ni katika upotevu. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake katika hilo, alaikum bisunnati, lazimianeni na mwenendo wangu, shikamaneni na mwenendo wangu, wa sunnati al-khulafai rashidin, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, almahdiyin, walioongolewa walioongozwa na Allah, min ba'di, baada yangu, makhalifa waongofu baada yangu. Addu alaiha bin nawajid, ziumeni sunna hizo bin nawajidi, kwa magego. Maana yake nini? Zishikeni kwa uimara sana, kwa sababu yametajwa magego hapa kuonyesha nguvu. Kama unatafuna au unataka kung'ata kitu ambacho kinahitaji nguvu, unatumia meno ya mbele? Huwezi kutumia meno ya mbele, unaweka kwenye meno ya magego. Kwa hiyo Mtume ametumia kinaya, kwa maana zishikeni kisawasawa, msiziache. Addu alaiha bin nawajid, ziumeni kwa magego yenu. Wa iyyakum, na ole wenu, tahadharini, jiwekeni mbali, wa muhdathati umur, na mambo yenye kuzushwa. Fa inna, hakika mambo yalivyo, kulla muhdathatin, kila chenye kuzuliwa, bid'atun, hiyo ni bid'a. Wa kulla bid'atin, na kila bid'a, dalalatun, huo ni upotevu. Naam, kwa muda mchache uliosalia tukazie maarifa katika kipengele hiki cha pili. Aliposema wa ala hadha Daraja salafu wa a'immatul khalafi radiyallahu anhum wa ala hadha wa huwa al-iman bima jaa anillah ala muradillah wal iman bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah. Ndicho anachokusudia. Wa ala hadha, hii dha ismu ishara inaashiria haya yaliyotangulia katika maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kwamba juu ya msimamo huu, yani msimamo wa kumwamini Allah na yaliyokuja kutoka kwa Allah kwa makusudio yake, na kumwamini mtume na yaliyokuja kutoka kwa mtume kwa mujibu wa makusudio ya mtume. Katika haya daraja salaf, wema waliotangulia ndio wamepita katika mapito kama hayo. Na wanapotajwa as-salaf wanakusudiwa sadru hadhihi al-umma, wale wa mwanzo, waumini wa mwanzo katika umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mina sahaba. Kwa hiyo wakitajwa salafu wa mwanzo wanaingia ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watabi'in, na waliofuata masahaba ambao ni tabi'in, wa atba'u tabi'in, na waliokuja baada ya hao tabi'in. Kwa hiyo kuna masahaba na wafuasi wa masahaba ambao ni tabi'in na wafuasi wa tabi'in. Na hizi ndio alqurunu almufaddala, zile karne tatu bora alizozitaja Mtume sallam, karne ya Mtume na karne ya masahaba na karne ya tabi'in. Lam yatawaqqaf ahadun minhum fi hadha, hakuna yeyote katika hawa aliyepata taabu katika mlango wa majina na sifa za Allah na kuzushwa yaliyozushwa katika mlango huu. Wote yaqrauna alquran wa yarawna alahadith, wanaisoma Qur'ani, wanaziona hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam ya'taridu ala shay'in min hadha, hawakuweka comment yoyote katika maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madat ala hadha alqurun almufaddala, karne zilizotangulia wamepita katika msimamo kama huu, hakuna chochote ambacho wamekiongeza katika aya za Allah na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inma hadatha al-i'tirad, sasa haya matatizo yanayotokea katika mlango wa sifa na majina ya Allah katika masala kama masala ya qadar, haya makundi makundi haya ambayo yamekuja kuingiza bid'a katika masala ya kiakida yametokea wakati gani? Asema inma hadatha al-i'tirad ba'da inqida'i al-qurun al-mufaddala, zilipomalizika hizi karne bora alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndio ikaingia bid'a katika masala ya aqida, yakapatikana makundi ambayo yakaingiza bid'a katika mlango huu. Hinama jaa ulama'ul kalami wal falsafa, zilipoingizwa falsafa katika masala ya aqida, fa adkhalu fi dini ma laysa minhu, watu wakaanza kuingiza katika dini ya Allah mambo ambayo hayapo na hayana msingi katika dini. Wa hakamu almantiqa wal barahin alaqliya, watu wakatanguliza mantiq na hujja za kiakili, yani akili wakaitanguliza juu ya nususu za kisheria. Asli ni kwamba inapokuja dalili inatakiwa sisi tuitangulize dalili, alafu akili ndiyo ifuate. Sio uitangulize akili alafu zile hoja za kisheria uzipime kwenye akili yako. Yani ukiifanya akili ndiyo hakamu, ndiyo muamuzi, alafu ndio unaweza ukakuta baadhi ya watu mathalan katika mlango wa hadithi, katika masala ya hadithi, hadithi sahihi imethibiti katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawazuoni wataalamu wa hadithi wanathibitisha kwamba hii ni hadithi sahihi, alafu anakuja mtu anasema lakini hii inapingana na sayansi. Sasa tuchukue maneno ya wanasayansi au tuchukue maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mfano, katika hadithi sahihi alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha walagha alkalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a ihdahunna biturab, kwamba ikitokea mbwa ameingiza mate yake katika chombo, ameramba kwenye chombo, Mtume anasema kisafisheni mara saba, moja katika hizo saba kwa mchanga. Alafu leo aje mtu anasema unajua mchanga huu, mchanga sio sawa, hapa inabidi tutumie deto. Kwa hiyo unajua Mtume alisema mchanga wakati ule kwa sababu kuwa hakuna deto.
Hapa tunachukua akili yake au tunachukua maneno ya Mtume? Mtume anatuambia mchanga mchanga. Bali wakati mwingine, bali sio wakati mwingine, mara nyingi kwamba ukifanyika utafiti na kutikana nas ina maana pana zaidi ya hiyo. Wewe umejua moja, lakini kuna mengi hukuyajua katika hikma ya Mtume kueleza hivyo. Hadithi ya nzi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha akiingia nzi kwenye kinywaji cha mmoja wenu amzamishe, kisha amtoe na anywe kinywaji chake. Hii bana, hii inapingana na ustaarabu na maendeleo. Nzi kwanza amebeba maradhi, nzi kwanza. Kwa hiyo unataka kuitumia akili kuiweka juu ya sheria, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunathibitisha kwamba hakuna kheri yoyote isipokuwa Mtume katuelekeza, na hakuna shari yoyote isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha. Sasa watu walipoitanguliza akili, alafu dalili ndio zinafuata baadaye, na dalili ikikataana na akili kwamba hiyo haifai, hapo ndipo ilipokuja matatizo. Lakini hapa kuna maswali ya kujiuliza. Akili zetu zinatofautiana, ndivyo sivyo? Sasa ni akili gani ndio tutaitegemea kuifahamu dini? Kila mtu ana akili za kivyake vyake, sio? Na pengine hawa wanasayansi hawa ambao tunategemea ndio watuwekee vitu ambavyo ndio msingi, ndio rejea, pengine akili yake anafanya utafiti baada ya kuwa amekunywa pombe, akishalewa ndio sasa anasoma vizuri kwenye mambo yake ya utafiti. Sasa hii akili iliyochanganyikana na pombe ndio sasa zile ambazo wanasema ndio kanuni ambazo za kitaalamu ndio tuzitegemee, lakini akili ya mlevi huyu. Tunaacha nas, tunafuata akili. Kwa hiyo taqdimu al-aqli ala an-nas dalal, kuitanguliza akili juu ya nususi za kisheria ni upotevu. Na ndio maana wanachuoni wanasema, wana maneno yao wanasema al-aqlu salim, akili iliyosalimika, iliyotimamu haiwezi ikapingana na nasu sahihi. Utakapokuta pengine nas dalili imma katika Qur'ani au katika Sunna ukaiona inapingana na akili yako, akili yako tu ndio ina matatizo, wewe hujaelewa. Muda wa kuwa ile nasi ni sahihi, kama hadithi mathalan imethibitishwa na wanawazuoni wataalamu wa hadithi, ni hadithi sahihi, alafu wewe ukaipima ukaona inapingana na akili, tuhumu akili yako tu, hujaelewa. Matatizo sio kwenye dalili, matatizo ni kwenye akili yako. Na ndio pale niliposema uelewa na akili tunatofautiana. Aimmatul khalaf waliotajwa hapa kwamba na wao walipita katika mapito hayo, manjaa ba'da salaf, ni wale waliokuja baada ya hao wema waliotangulia, mimman sara ala nahjihim, katika wale waliopita katika mapito yale yale ya wema waliotangulia, fa innahum ala hadha almadhhab, na wao walipita katika mapito haya, kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na hii ni misdaq ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi dhahirin, halitoacha kuwepo kundi katika umma wangu dhahirin, ambao watakuwa wako juu, wamedhihiri, wameishika haki. Vyovyote vile, mahma fasada zaman, vyovyote zama zitakavyoharibika, shari vyovyote ienee itakavyoenea, lakini lazima litakuwepo kundi ambalo limeishika haki. Hii ni ahadi ya Allah na ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amru Allah tabaraka wa taala. Hili kundi hata kama ni dogo ambalo litakuwa limeishika haki, haitowadhuru kubezwa, kuitwa majina mabaya, kusemwa, kushambuliwa, watabaki na hiyo haki mpaka itakapokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio uhai wa dini. Inaweza ikawa katika mujtama umeharibika, lakini lazima watakuwepo watu ambao ndio marji, na jamii inajua kabisa kwamba hawa mabwana ndio wako kwenye haki. Huu ni utaratibu na ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuihami na kuilinda dini. Kwa hiyo haki haijulikani kwa wingi wa watu. Haki inajulikana kwa hujja na dalili katika kitabu cha Allah na sunna sahihi za Mtume sallama na uelewa uliokuwa sahihi.
Kwa hiyo wakapatikana minal khalaf man ihtada bihadi salaf, wakapatikana katika wale waliokuja baada ya salafu salih waliofuata muongozo wa hao salafu salih, ndio ambao qamu binashri hadha din wa balaghu hadha din ba'da salafi salih, wakaieneza dini baada ya hao wema waliotangulia. Fahum hujjatullahi ala khalqi, hawa wanakuwa ndio hujja ya Allah kwa viumbe wake, na hao ndio Allah anaihami dini kupitia wao. Wote hao wamepita ala al-iqrari wal-imrar wal-ithbati lima warada min as-sifat, wamepita katika misingi hiyo ya kuzikiri na kuzithibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale alipotutahadharisha na kuzua, na akatuambia kwamba kwenye masala ya kuzua ni upotevu kama tulivyoona katika hadithi tuliyoisoma. Kwa leo tutakuwa ni wenye kuishia hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka.
FaaidaTV, faida tupu.